Karibu mpendwa mtazamaji, karibu tuangazie ndoa za jinsia moja zilizovuta hisia za watu wengi duniani na kuacha midomo wazi. Kumbuka ya kwamba ndoa ya jinsia moja kwanza kufungwa zaidi ulimwenguni ilikuwa ni nchini Ujerumani, japo ushoga ulikuwepo miaka mingi sana iliyopita. Ndoa ya wapenzi wa jinsia moja ilifanyika kwa mara kwanza nchini Ujerumani. Wanaume wawili mjini Berlin ambao walikuwa kwa pamoja takriban miaka 39 walikuwa kwanza kufunga ndoa. Wanaume hao ni Karl Kreile na Bodo Mende kutoka Berlin nchini Ujerumani. Wapenzi wa jinsia moja nchini Ujerumani walikuwa wakisajili uhusiano wao tangia mwaka 2001, lakini ni kuanzia tu mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huo huo ndipo bunge lilipiga kura kuwepo usawa wa ndoa za jinsia moja. Kufunga ndoa kuliwaruhusu wapenzi wa jinsia moja kunufaika na ulipaji kodi, kupanga watoto kama ndoa za kawaida kati ya wanaume na mwanamke. Ni dunia yetu hii hii ambayo watu wenye kuheshimika sana, matajiri wanaoketi meza moja na wafalme wa dunia walijiingiza katika ndoa za jinsia moja. Sir Elton John alifunga pingu za maisha na mchumba wake wa siku nyingi David Furnish. Hiyo ilikuwa ni Mei mwaka 2005. Siku hizi wameadopti mtoto kabisa, eti wameasili mtoto na wanalea kabisa. Walikuwa miongoni mwa watu 700 waliofunga ndoa za namna hiyo kwa mwaka huo tu. Hatua hiyo ilifikiwa baada ya England na Wales kupitisha sheria ndoa za jinsia moja. Basi baada ya Sir Elton John kulikuwa na hafla kali katika jumba la kifahari sana. Walitumia ukumbi wa karne ya 17 ambao pia ulitumiwa na Princess Charles wakati anamuoa mpenzi wake wa siku nyingi Camilla Parker Bowles. David Furnish ni mtengeneza filamu raia wa Kanada ambaye amekuwa katika lindi la huba na Sir Elton John kwa miaka takriban 12 kabla ndoa hiyo mwaka 2005. Nchi zilizokwisha kukubali ndoa za mashoga ni pamoja na Afrika Kusini Novemba mwaka 2006 kupitia muswada wa muungano wa kiraia nchini humo. Mchungaji Gene Robinson ya kanisa la Anglikana la New Hampshire alifunga pingu za maisha na Mark Andre, akawa askofu wa kwanza shoga katika ulimwengu huu huu. Hiki ni kitendo kilichoigawa dunia katika mihimili miwili. Sasa amri inatolewa watu wote kusalimu amri. Mnamo Septemba mwaka 2003, wanaume wawili wazee ambao ni maaskari wa Kongo walioshiriki vita ya pili ya dunia walifunga ndoa jinsia moja baada ya kuwa katika uhusiano kwa takribani miaka 20 kabla ya kufikia uamuzi wao wa kuoana. John Benwadi mwenye miaka 95 alimuoa Gerard Nedaua mwenye miaka 67 huko Diego, California nchini Marekani. Tukio hilo lilionekana kutoungwa mkono na baadhi ya majirani ambapo ndoa hiyo ilifungiwa. Mtu mmoja alijaribu kutoa taarifa kwa kundi linaloendesha harakati za kupinga ndoa za jinsia moja kwa ajili ya kuja kujaribu kupinga ndoa hiyo isifanyike katika mtaa wao, lakini ilishindikana na ndoa ikafanyika. Ndoa hizi zilihalalishwa Ulaya Kaskazini mnamo mwaka 1990, kisha zikavuka bahari ya Atlantiki. Marekani, majimbo mengi yamebadili sheria kulizia ndoa hizo. Limo jimbo la Vermont, Connecticut, majimbo mengine kama San Francisco na Massachusetts hutoa leseni kwa mashoga na wasagaji kuoana. Ndoa hizi zimeruhusiwa pia Kanada, New Zealand, Ujerumani, Denmark, Norway, Finland, Uhispania, Ubelgiji na Uholanzi. Katika bara la Afrika, mnamo mwaka 2006 Mahakama Kuu ya Afrika Kusini ilisema katiba nchi hiyo ilikuwa haiwazuii watu wa jinsia moja kuoana, hivyo ilikuwa ni ruksa tangia kitambo ili waoane. Kinyume na matarajio ya wengi na utamaduni wa Afrika, ndoa za jinsia moja ambazo ni jambo linaloshutumiwa kwa kiwango kikubwa barani Afrika zinaonekana kuwanyemelea watu wa bara hili. Pamoja na kupingwa karibu sehemu zote, tabia hiyo ambayo imeenea rasmi kwa kificho sehemu nyingi duniani imeanza kuwa tishio kuvuruga mifumo ya mila na tamaduni za asili za binadamu katika misingi ya kawaida ya kijamii, kidini na kimaumbile. Katika tukio la hivi karibuni nchini Uholanzi, wanawake wawili wanaosemekana kuwa ni raia wa Ghana walifunga ndoa kwa kivuli cha mume na mke. Tukio hilo lilinaswa na vyombo mbalimbali vya habari vikionyesha wanawake hao wakiwa katika mavazi ya harusi, mmoja akiwa amevaa mavazi ya kiume na mwingine mavazi ya kike. Katika mazingira ambayo hayakufahamika, majina ya wanandoa hayo hayakutajwa licha ya sura zao kuonyeshwa wazi wazi kama unavyoziona katika picha. Picha nyingine miongoni mwa zile zilizonaswa ni ile wanaonyesha wakibusiana kuonyesha penzi wakiwa wamevaa nguo zenye asili na mapambo ya Ghana. Pamoja na tukio hilo kushutumiwa na baadhi ya watu wa Ghana, kuna uwezekano kuwepo au kuendelezwa kwa mjadala kuhusu ndoa za jinsia moja nchini humo. Hizi ni ndoa za jinsia moja. Usikose kufuatilia makala nyingine hapa hapa. Asante na usikose kusubscribe.